Zitakuwa bayana siri.
Tumeondokewa na kiongozi mahiri, mwanaharakati wa kupigania Uislamu na Waislamu katika nchi hii ya Tanzania, na miongoni mwa wasomi na mashehe wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, wasomi walozungumza kuelimisha jamii, kuiamrisha jamii mema, lakini pia vile vile na kuikataza jamii yale mabaya kuto kuyafanya, kwa kutumia sehemu mbalimbali, mimbari za misikiti, hadhira mbalimbali, mikusanyiko mbalimbali ya Waislamu. Lakini msomi ambaye ameandika vitabu kwa ajili ya maslahi ya Waislamu na Uislamu katika umma huu wa Waislamu wa Tanzania si mwingine naye ni Sheikh Muhammad Idi au Abu Idi. Mwanazuoni huyu umauti umemfika juzi katika hospitali ya Mloganzila, ghafla baktatan, bila kuumwa wala. Kifo chake kimemkuta mwanazuoni huyu, ambapo katika vipindi vya television tulikuwa wengi tunamfuatilia sana Channel 10. Alikuwa ana kipindi maalumu kinachoitwa Arisala, na watu wakiuliza maswali yao, talaka, ndoa, mirathi, mali ya wakfu, hiba na mambo yote ambayo yanatukabili kama Waislamu. Ana mchango mkubwa katika nchi hii. Abu Idi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi waliosoma na kumaliza chuo kikuu pale jijini Tanga kinachojulikana kwa jina Shamsia au Tamta. Shekhe wake mkubwa ni Sheikh Muhammad Ayub, lakini amefundishwa na wanafunzi wake Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Yusuf Subki, kina Sheikh Muhammad bin Abi Bakari al-Burhan na wengineo. Alikita maskani yake jijini Dar es Salaam akiwa imamu mkuu wa msikiti wa Mnyamani. Abu Eid Muhammad Idi, pamoja na kutanguliza harakati zake za kuamrisha mema na kukataza mabaya kupitia mimbari, hadhara mbalimbali, mikusanyiko mbalimbali, television, lakini aliandika vitabu ninavyovifahamu mimi. Kimoja kitabu muhimu sana katika nchi yetu kinaitwa Misingi Kumi ya Amani. Misingi Kumi ya Amani. Lakini ana kitabu ambacho alikiandika kinachohusiana na swala zima la muandamo wa mwezi ili kuondoa mkanganyiko na utata uliokuwepo. Tumeshuhudia salamu mbalimbali zikitolewa za rambirambi na viongozi, na haswa kiongozi wa nchi yetu, mama yetu mpendwa, sehemu tofauti tofauti akizitoa salamu za pole na rambirambi kwa msiba mkubwa uliomfika, niseme ndugu yetu Abu Eid Muhammad Idi, kwa nafasi aliyokuwa nayo yeye Muhammad Idi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, alikuwa ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi Ali Mbwana, mshauri wake wa mambo ya kijamii. Kwa hivyo baraza limepata pigo, lakini Mheshimiwa Mufti kapata pigo, lakini Waislamu wa Tanzania tumepata pigo, lakini nchi yetu imepata pigo. Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa salamu za rambirambi, salamu za pole kwa msiba huo uliowakuta waumini na Waislamu wa Tanzania. Lakini la kustaajabishwa, nilikuwa sifahamu kama ndani ya nchi hii au kuna watu wanaweza wakajiita viongozi wa dini au mashehe, kama kuna mashehe ambao ni wapumbavu, majahil murakkab, mughaffalun, musakkarun. Mtu anajiita salafi, anaandika katika mtandao wa kijamii kwamba yeye amefurahi kifo cha mzushi. Inna lillahi. Tena sio kuandika, bali kwa kutoa sauti yake. Huyu ni mpumbavu, huyu ni majnunun, huyu ni ghabi. Hawa watu tuangalieni, watu tuangalieni misimamo ya dini ya wale wazee wetu, tusikhalifu. Watu kama hawa ni pandikizi la Mayahudi, wana fikra za Kiyahudi. Mtu aliyekamilika katika utu hawezi akafurahia hata msiba wa Nasara, hata Wakristo hawezi kufurahia. Na hata kama una furaha, sio kutokeza kuisema, bali ni kwa moyoni. Huyu mtu ni mpumbavu asiyokuwa na akili. Anasema mtaniandama na maneno, lakini sisi masalafi tushukuru sana kuondokewa na mubtadi kama huyu mzushi. Unasahau wewe umesoma au umekurupuka au unaota. Mtu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, damu yake haramu. Sasa awe anaswali haswali, anafunga afungi, sembuse shekhe huyu aliyeyafanya haya yote niliyoyasema. Unalofurahia lipi mwehu wewe, mwenda wazimu wa dini? Lipi linalokufurahisha? Lakini anasahau ya kwamba ule Uislamu haututaki sisi tuitane majina mabaya. Mwenyezi Mungu anasema bi'sa lismul fusuq baada al-imani, hayo ni majina mabaya zaidi baada ya kuwa mmeshaamini, mmekuwa waumini, hamfai kuitana majina mabaya kama makhurafi. Jina baya huwezi kumuita mwenzio jina baya, bi'sa lismul fusuq baada al-iman. Lakini Nabii Muhammad anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri yale ya maiti wenu, wakufu an masawihim, jizuilieni kutaja mabaya yao. Wewe mazuri gani unayataja? Unamtukana marehemu kwa kosa gani alilolifanya? Kwa ikhtilafu za kufunga na kufungua, kwa dalili alizokuja nazo, wewe huna dalili. Hapa nyuma hawa walishambuliana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mwingine ana msimamo wa kusema kupiga picha haramu, kupiga picha. Wengine miongoni mwao wanasema kupiga picha halali. Yule anayesema kupiga picha haramu akaonekana picha zake zimetrend katika mitandao ya kijamii. Do, kuna matusi yaliibuka huko, ma anzalallahu biha min sultani. Yani mtu kuonekana huyo mwenzenu kaonekana kwenye mitandao ya kijamii, picha zake zimeonekana, kaitwa fajir, kaitwa fasik, kaitwa munafik, kaitwa kafiri. Uislamu gani? Tuelezeni kwa dalili, aya au hadithi gani? In kuntum antum ashabu dalili hatu burhanakum in kuntum min asadiqin. Ikiwa mna hoja, nyinyi ni watu wa dalili kama mnavyodai, haya leteni hoja zenu ikiwa ni wa kweli.
Hivi una haki ya kumtusi mwenzio kwamba msimamo wake apigi picha afu picha zikaonekana, ukamwambia kafiri, ukamwita zindiki, ukamwita mnafiki, ukamwita fasikun fajiru, yani jitu ovu, uovu kwa alale, wanasema Wamasri, kwa lipi? Ndugu zangu, tushikamane na misimamo ya dini yetu, dini tuliyopokea kutoka kwa Nabii Muhammadin. Hizi dini zinazokuja kuja humu, tuwe makini sisi na familia zetu na watoto wetu, na hata tuangalie vijana wetu, tunawapeleka wapi wakatafute hii dini, na sisi tunajifunza wapi, na misikiti tunayoswali misikiti gani? Hili ni pandikizi baya, na tunaamini makundi haya ni makundi ambayo yana msimamo wa Kiyahudi. Hawezi mwanazuoni mkubwa aliyefanya kazi kubwa leo ukamuita jihurafi, unafurahia kifo chake. Kumsengenya mtu akiwa hai ni haramu. Je, kumsengenya amekufa? Mwenyezi Mungu atuambia wala yaktab ba'dukum an ba'd, wala msileni nyama, msisengenyane kati yenu na kati ya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuhu, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya mwenzie hali ya kuwa yule mwenzie ni mfu, kamla mwenzio nyama yake hali ya kuwa amekufa? Mnalichukia nyinyi hilo. Kwa hiyo kumsengenya mtu akiwa hai ni sawasawa na kumla nyama akiwa amekufa. Je, kumsengenya marhum ambaye Mtume amesema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti wenu, wakufu an masawihim, jizuilieni na mabaya yao. Ndugu zangu, nichukue kitambo hiki cha haraka niombe kwa dakika zilizobakia mbili tatu, embu tuswalini salatu aljanaza ala alghaib, tumswalie swala ya ghaib ndugu yetu Sheikh Abu Eid Muhammad Eid. Tuungane na wenzetu waliopo Mkata mida hii wanamswalia na kumfanyia taktimu na kumzika. Niombe sote insha Allah salatu ala aljanaza, mswalie ndugu yetu almarhum.